Al-Ausu wal Khazraju idh kana alyahudu, kwa vile walikuwa Mayahudi, yuriduna fitnatahum, wanataka kuwafitini wagombane tena baada ya kuwa wameshapatana. Kama fi sababi nuzuli, kama ilivyokuja katika sababu nuzuli. Sababu yenyewe walikuwa mtu mmoja wa kabila la Ausi, mmoja wa kabila la Khazraji, wameanza maskhara maskhara, akapita Myahudi akawaona, he, leo Khazraji na Ausi wamekaa pamoja wanazungumza. Akaja yeye kwa sababu ya choyo Myahudi akawakumbusha yaliyokuwapo kabla ya Uislamu, namna walivyokuwa hawapendani. Mwisho wakataka kuuana mpaka akenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, anatuambia hivyo. Alafu aya zinaendelea, wa kaifa takufuruna, vipi nyinyi waumini Waislamu murudi katika ukafiri, wa antum, hali ya kuwa nyinyi, tutla alaikum ayatullah. Kitu cha kwanza ambacho kitawazuia msiende katika ukafiri ni aya za Mwenyezi Mungu zikiwa zinasomwa. Kaifa takfuruna, vipi mtakufuru, wa antum, ili hali nyinyi, tutla alaikum, zinasomwa juu lenu, ayatullah, zinasomwa aya za Mwenyezi Mungu. Kumbe aya za Mungu ndiyo ngome kubwa ya kutufanya sisi makafiri wasitupeleke katika Uislamu. Ndiyo maana unaziona kampeni zimekuwa kubwa mpaka masomo ya dini yakatolewa katika masomo ya sekula ili watu wasijue dini. Mpaka sasa hata hivyo vyuo vyenyewe vinayumba, mguu ndani mguu nje, mabalaa yote yanapelekwa huko vyuoni. Subhanallah! Kumbe malengo hawataki isomwe Qur'ani. Kwa sababu gani? Mayahudi wanajua kama watakuwa bado na Qur'ani yao hawa hatuwezi kuwatoa huku. Shafahamu hizi aya uzielewe vizuri, pamoja na kwamba hatuna ufasaha wa kuzieleza, lakini zielewe vizuri. Mungu anasema wa kaifa takfuruna, vipi nyinyi waumini murudi katika ukafiri, wa antum, ili hali nyinyi, tutla alaikum ayatullah, zinasomwa kwenu aya za Mwenyezi Mungu. Maana yake kama hazisomwi aya za Mungu, sisi kurudi katika ukafiri ni jambo jepesi sana. Kwa hivyo hilo makafiri wamelijua, hilo wamelifahamu makafiri, lakini sisi wenyewe hatuelewi maskini. Na kwa hakika Uislamu unaondoka kwa sababu masomo ya dini yamekosa nafasi. Watoto wote wenye akili ndio wanaopasi form 4, ndio wanakwenda kidato cha 5 cha 6, wanakwenda chuo, ili hali huko kote hakuna tena masomo ya dini. Wakirudi wanarudi hawana dini. Wakiingia ofisini wanaingia hawana dini. Akishika bunduki anashika hana dini. Akipewa ofisi anapewa hana dini. Kwa hivyo lolote lile anaweza akafanya kwa sababu hana rimoti. Na rimoti ya mwanadamu ni dini yake Waislamu. Unaweza kukutukana mtu, unataka ukamtukane, midomo unayo, unasema a, Mtume kasema mtu atakaye kutukana kama hujamlipiza analipiziwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We unanyamaza. Ushafahamu? Huo ndio Uislamu. Qur'ani tutla alaikum, zinasomwa juu lenu ayatu za Qur'ani, Ayatullah. Alafu jambo la pili, wafikum rasuluhu, na kati yenu munaishi na mtume wake. Vipi nyinyi mutoke katika Uislamu ili hali Munaishi na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo Mtume Muhammad hayupo, lakini mafunzo yake yapo. Na mtume anapoondoka katika dunia anazungumza na maswahaba wake, jamani, ninakwenda zangu, lakini ninawaachieni vitu viwili, intamasaktum bihima, kama mtavikamata, falan tadhillu abada, hamtapotea milele. Kitabullah wa sunnati. Riwaya nyingine wa ahlu baiti, Sawa. Tayib, anatueleza hivyo Mwenyezi Mungu, wa fikum rasulullah inkarun wa istibadun, ay kaifa yatatarraku ilaikumul kufru, vipi utapenya kwenu nyinyi ukafiri, walhal, ili hali anna ayati llahi, aya za Mungu, la tazalu, hazijaacha, tatanazalu alaikum, zinashuka juu lenu, wal wahya, hali ya kuwa wahyi lam yanqati, bado haujakatika, wa rasulullahi, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hayyun baina adhhurikum, yuko hai mnaishi naye, vipi mtapotezwa? Maelezo haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala, Tayib, katika suratu Al-Anfal subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, walladhina kafaru, wale waliokufuru, kwa maana Mayahudi, Manaswara, washirikina, baadhuhum, baadhi yao, auliyau baadhi, ni marafiki kwa wenzi wao. Usiangaishwe na majina, Sisi sijui jua la mchana, sisi sijui jua la asubuhi, sisi sijui jua la usiku, sisi sijui mlima wa moto. Umefahamu? Usiangaishwe na majina. Makafiri wote ni kitu kimoja, makafiri wote ni kitu kimoja. Ndio anavyotusimulia Allah, hatuyazui. Anatuambia walladhina kafaru ba'dhuhum awliyau ba'dhin, baadhi yao ni wao kwa wao kitu kimoja. Anatuambia Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia tuwaangalie kwa jicho la hadhari, tusiwapende makafiri, tusiwatii makafiri. Illa tafalu, kama hamkutekeleza amri hii ya kutokuwatii makafiri, ya kutokuwapa thamani makafiri, kama hamkutekeleza amri hii, mkawaweka mbali, mkawatenga makafiri, mkawa hamna habari nao makafiri, ikiwa hamkulitekeleza hilo, Allah anasema takun fitnatun fil ardi, hapa duniani patakuja kuwa fitna kubwa ikiwa makafiri ndio watakuwa na nafasi, wa fasadun kabirun, patakuwa na fisadi kubwa kama makafiri ndio watakaoikamata dunia. Wanaweza kulitengeneza jambo lolote kwa ajili ya maslahi ya wachache kati yao. Allah anatuambia hivyo, Anatuambia illa tafalu, kama hamkufanya hilo, tafaluhu, kama hamkulifanya hilo. Lipi hilo alilotutaka Mwenyezi Mungu tusiwatii makafiri, Kama hamkulitekeleza hilo, takum fitnatun fil ardi, hapa katika dunia patakuwa na fitna kubwa, kwa sababu Uislamu ndio unaobeba amani ya dunia. Asikwambie mtu hapo unaposikia pana amani, pana amani, kwa sababu pana Waislamu. Pana Waislamu ndio pana amani. Waweza ukasema mboni nchi za Kiislamu zimevurugika? Naam, wale Waislamu walikwenda wakawakumbatia wasiokuwa Waislamu, wakawaamini. Munamwacha Gaddafi atawale katika Libya kama nchi ya babake, wakati nchi ilikuwa ya salama, ilikuwa ya amani, imepiga hatua kubwa, inaweza kukopesha hata nchi zake.
Libya kinchi kidogodogo, lakini baadhi ya Waislamu waliokuwa madhaifu wakenda wakati wa vijiti vya masikio na wazungu. Subhanallah, leo Libya iko wapi? Kwa hivyo Libya imekosa amani baada ya kuondoka Uislamu. Nchi zote, Iraki hivyo hivyo, Syria hivyo hivyo, na nyingine nyingi ziko hivyo hivyo, lakini dunia inakuwa katika salama kwa sababu ya kuwapo Uislamu. Kama hakuna Uislamu, mwenye nguvu ndio mwenye haki. Sawa, eh? Fahamu hivyo. Na ndio maana makafiri Uislamu wanauchukia kwa sababu unawabana. Sababu ya kuuchukia Uislamu unawabana. Kwa hivyo illa tafaaluhu al-anfal, illa tafaaluhu, kama hamkufanya nilivyowaelekeza, Allah anatuambia takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, na uharibifu mkubwa sana. Katika Al-Baqara anatuambia ndiyo, wadda kathirun min ahli alkitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Tayib, Subhanahu wa ta'ala anatuambia waman ya'tasimu billahi, waman ya'tasimu billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mtu yoyote atakayeshikamana na dini ya Allah, kushikamana na dini ya Allah mwenzangu katika imani, sio mara umekufuru, mara umezini, mara umelewa, mara umefanya lile. Hapana, shikamana na dini ya Allah. Ikitokea bahati mbaya ya kuteleza, iwe kama mwanadamu, haraka rudi kwa Allah utubie. Hakuna aliye mkamilifu, lakini usikusudie kumwasi Allah. Huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi. Akiamua pale unapoasi kumwasi Allah, ayafunike macho yako usione tena, unaonaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, mikono yako isinyanyuke tena, ipooze, unasemaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, miguu yako ipooze, unasemaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, umekutana na mwanamke, alafu Mungu akaamrisha viumbe wawili wale waliokutana baina ya siri ya mwanamme na siri ya mwanamke visigandukane, unasemaje? Muogope Allah, muogope Allah. Ana uwezo wa kuchukua hatua ya kila namna anayoitaka. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeiweza adhabu ya Allah jalla waala. Tayib, waman ya'tasimu billah, atakayeshikamana na dini ya Allah faqad hudiya, huyo mtu asiwe na shaka, ameongozwa, ameongolewa, ameelekezwa ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia ya sawasawa, njia iliyonyoka, njia ambayo Allah ametutaka tumuombe katika kila swala, katika Suratul Fatiha tumuombe ihdina siratal mustaqima, siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim minas siddiqina, ndiyo eh? Alafu washuhadai, alafu wasalihina, sijui aya kama hivyo eh? Wa hasuna ulaika rafiqa. Mungu anatuelekeza sasa, anatuambia mwenye kuikamata dini ya Allah asiwe na wasiwasi na shaka, faqad hudia, huyo mtu ameongozwa ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Aiman yatamassaku bidinihi alhaqi alladhi bayanahu, ameiweka wazi Allah biayatihi, kwa aya zake mbalimbali, ala lisani rasulihi, kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad, faqad ihtada, Huyo mtu ameongoka ila aqwami tariqa, katika njia ya sawasawa. Wa hiya tariqu, nayo ni njia almuwasilatu, inayomfikisha mwenye kuifuata ila jannati naim, inamfikisha katika pepo zenye neema. Hakuna njia nyingine itakayomfikisha mtu peponi kama si Uislamu. Mtu yoyote aliye nje ya Uislamu hatoipata pepo, hata kama zitapigwa kwaya, hata kama itaimbwa mwimbo, kalale sana peponi, nenda upokewe kwa mikono ya huruma, imba utakavyoimba. Walakin man mata kharija alislam, atakayekufa nje ya Uislamu, fannaru mathwahu, moto ndiyo makazi yake. Sawa. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, Allah anasemaje? Falahum adhabu jahannama walahum adhabu lhariqi. Moto tu, moto wa Islam. Ukiwa nje ya Uislamu hakuna kupata radhi za Mungu na pepo yake, hakuna. Ndio maana Mungu akatusisitiza wala tamutunna illa wa antum